Ukimya wa Mungu kutujibu maombi yetu hakumaanishi kuwa hayupo. La hasha. Ikiwa leo ni siku ya 17 ya Kwaresma, umewahi kuhisi kama Mungu yupo mbali nawe? Kana kwamba yuko kimya wakati ukiwa unamhitaji zaidi? Unaposali sala yako unahisi ni tupu? Unahisi kama Mungu hapatikani? Pengine unashangaa, yawezekana Mungu anayesema anakupenda akakutelekeza. Lakini utajisikiaje kujua kuwa ukimya wa Mungu haimaanishi kuwa hayupo? Ukweli ni kwamba Mungu hajawahi kuwa mbali nasi hata pale tunapohisi hivyo. Upendo wa Mungu haubadiliki hata kama hauwezi kuusikia kwa nyakati fulani. Yesu anaelewa uchungu wa kutelekezwa na upweke. Yeye mwenyewe, rafiki zake mitume walilala fofofo na kumwacha akisali, kutokwa jasho la damu kwa uchungu, akisubiri kukamatwa na kuteswa. Kisha hao hao wakamsaliti, wakamkana wakati alipowahitaji zaidi. Mwisho alining'inizwa msalabani, hata mitume wake wakiwa wamejificha mbali. Haijalishi unajisikia vipi, Mungu hajawahi na kamwe hawezi kukuacha. Mara nyingine ukimya unajenga imani zaidi kwa Mungu. Katika nyakati zote, Mungu yu pamoja nawe. Endelea kusali, kumtafuta, kumtumaini, hata kama mara nyingine unahisi haina maana au inapouma kufanya hivyo. Ukimya huu ni wa kitambo kidogo tu. Sikiliza, siku moja utatazama nyuma na kuona kuwa ulikuwa naye wakati wote. Ni kuachie tafakari ya Zaburi ya 139 mstari wa 7 hadi ule wa 8. Wakati huu ukiwa unaendelea kufuatilia tafakari hizi, ili usipitwe, tafadhali tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo WhatsApp channel ya Breez Online TV, kadhalika mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Siku njema ndugu yangu.